Nyosha tu mikono juu. Baba, ninakushukuru. Ni majira mapya watoto wako wamekusudia kutuonyesha wema wako na fadhili zako, kutuonyesha ukuu wako na uweza wako. Mungu, jifunue tena siku ya leo kwa neno lako lilokusudia, katika jina la Yesu. Na wote tuseme amen. Amen. Kaa kwenye uwepo wa Bwana. Leo tutaomba juu au tutashughulikia vitu vilivyopita kwenye damu yako kwa kutumia damu ya Yesu. Hatua ya maisha yako ni matokeo ya kile ambacho umekibeba. Damu yako ina nguvu sana katika ulimwengu wa roho. Na kama hautaweza kuishughulikia damu yako kwa kupitia damu ya Yesu, lazima tutafika sehemu, kuna mahali tutakwama. Mahali ambapo unataka ambacho umekibeba. Kitabu kile cha Mwanzo sura 49, nataka nikuonyeshe kidogo mambo kadha wa kadha. Hii Mwanzo 49, nitasoma mstari wa kwanza afu nitasaidia dadangu kuanzia mstari wa 5. Yakobo akawaita wanawe akasema, kusanyikieni ili niwaambie yatakayowapata siku za mwisho. Yakobo anawaita wanawe ili awaambie nini ambacho kitawapata kesho yao. Na katika, nataka nikuonyeshe tu makabila mawili ambayo pamoja kulikuwa na makabila 12, lakini leo nataka nikonsebeba. Amekibeba baba yako, umekibeba wewe, watakibeba na watoto wako na wajukuu zako. Kama usipokishughulikia kwa damu ya Yesu huwa kiondoki. Hebu usome sasa mstari wa 5 pale.
Mstari wa 5.
Ndio.
Simeoni na Lawi ni ndugu, panga zao ni silaha za jeuri.
Ndio.
Nafsi yangu isiingie katika siri yao, fahari yangu isiungane na kusanyiko lao.
Ndio. Ndio. Yaani Yakobo anajaribu kujitoa. Anasema wewe Simeoni na Lawi ni watu ambao mwenye upanga mkali, nafsi yangu mimi kama baba yenu isije ikaingia ndani yenu. Endelea mstari wa endelea mbele pale mbele kidogo.
Maana katika ghadhabu yao walimuua mtu,
Umeona maneno haya? Ehe.
na kwa ukaidi wao walikata mshipa wa ng'ombe.
Ndio.
Ghadhabu yao na ilaaniwe, maana ilikuwa kali, na hasira yao, maana ilikuwa haina huruma.
Ndio.
Nitawagawa katika Yakobo.
Mzee Yakobo anawaambia watoto wake wawili. Anamwambia Lawi pamoja na Simeoni. Anasema wewe Lawi pamoja na Simeoni, hasira yenu ni kali. Kwa upanga ulimuua mtu, kwa ghadhabu mlifanya 1 2 3. Anasema nyinyi ni watu wenye hasira. Mlimkata, mliua mtu, mkakata mshipi wa ng'ombe. Nafsi yangu kama baba yenu haitakuwa pamoja na nyinyi, mtagawanyika. Ni Yakobo ambaye anafanya declaration juu ya watoto wake. Sasa kuja nikuonyeshe kidogo, afu nitaruka kwenye Yakobo hapa. Mstari wa 14 inasemaje? Soma pale.
Isakari ni punda hodari, ajilazae kati ya mazizi ya kondoo.
Ndio.
Akaona mahali paraa kuwa pema, na nchi ya kuwa ni nzuri.
Ndio.
Akainama bega lake lichukue mizigo. Akawa mtumishi kwa kazi ngumu.
Haya ni maneno ambayo katika makabila 12 kila mtu alipata portion yake. Kwa sababu mzee Yakobo alikuwa katika nafasi ya kuona kesho ya hawa watu. Akasema Isakari, wewe ni mtoto wangu, ni punda hodari, utafanya kazi lakini utachoka. Ni punda hodari, utafanya kazi ngumu. Kwa hiyo huyu mtu anazaliwa kizazi na kizazi, anafanya kazi, anafanya kazi ngumu, anarudi kazini amechoka.
Asubuhi tena anaamka, anarudi tena amechoka, anafanya kazi ngumu, haoni matunda ya kile anachokifanya. Lakini kitu ambacho kimetoka kwenye damu ambayo baba yake aliona akakichungulia, akasema wewe Iskari ni mwanangu, lakini ndani yako nimeona utafanya kazi, lakini utafanya kazi ngumu na ujira wako utakuwa mgumu. Kwa mtu ameajiriwa, mtu anafanya biashara zake, lakini anapata pesa zake kwa mbinde, kwa mbinde mpaka ateseke, mpaka kwa mbinde. Yani ile flexibility ya kipato chake sio nyepesi. Ni vitu ambavyo vimeamuliwa katika ulimwengu wa roho. Iskari anazaa watoto wake, anakutana na hiki kitu. Lawi anazaa watoto wake, anakutana na hiki kitu. Katika kitu ambacho kilimtesa Lawi ni hasira. Sasa nisomee Kutoka sura ya pili pale. Ngoja watumishi wa Mungu tuone kidogo kidogo. Kutoka sura ya pili. Anzia ule mstari wa anzia mstari wa 13.
Maneno ya Mungu yanasema,
Sorry, anzia 11 kidogo.
Mstari wa 11. Hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima, akatoka kuwaendea ndugu zake, akatazama mizigo yao.
Ndiyo.
Akamwona Misri anampiga Mwebrania mmojawapo wa ndugu zake.
Ndiyo.
Basi akatazama huku na huku, na alipoona kuwa hapana mtu, akampiga Misri yule, akamficha ndani ya mchanga.
Ina maana malaki akamuua. Sasa twende Kutoka, angalia mstari wa 12. Musa anaua. Musa ni Lawi. Twende tulipotoka kule katika kitabu cha Mwanzo sura 49. Lawi, Yakobo anasema Lawi pamoja na Simeoni, nyinyi najua hasira yenu, mlimuua mtu. Hebu soma Hesabu 12 mstari wa 3 pale, nionyeshe kitu. Hivi ni vitu kwamba usipovifuatilia, sikiza watumishi wa Mungu, ulimwengu wa roho ni ulimwengu wa michoro. Usipopata mtu akuchorea michoro, unaweza kuomba shangaa huoni matokeo, kwa sababu ni mio, lazima upite katika michoro. Tatu pale nikuonyeshe.
Basi huyo mtu huyo Musa alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote.
Huyu jamaa alikuwa mpole sana zaidi ya watu wote. Nataka nikuulize, roho ya kuua alipata wapi? Amemkamata Misri akaamua akamficha kwenye mchanga. Lakini hesabu inatuonyesha character za huyu bwana, alikuwa ni mtu mpole. Roho ya uuaji imetoka wapi? Kitabu cha Mwanzo sura 49. Lawi ni kabila ambalo ndani yake katika kitu ambacho kiliwasumbua, mtu mzuri akanisaidia kwenye biashara zangu, hujajua roho yake inafanya kazi ndani gani. Unaenda unaenda unaenda, baada ya muda unakuja kushtuka, kumbe huyu ndio kitu alichokibeba, kumbe maisha yangu ndio kitu alichokibeba, kumbe baba yangu ndio kitu alichokibeba. Hiyo kitu haiondoki, sio yeye, ni kitu ambacho kiko kwenye damu yao. Ndio maana neno la Mungu anasema Herode aliyetaka kumuua Yesu ndiye Herode ambaye alimkata kichwa, aliwatendea mabaya, kwa sababu ni kitu ambacho kinaitwa ni kitu cha Kilawi. Na kama utashughulikia mabrother huwezi kwenda, kwa sababu sio wewe, ni kitu ambacho kinafanya kazi ndani yako. Mtu anaweza kuwa na PhD, unashangaa anaishi maisha. Ninyi nataka niwaambie, chochote ambacho kimepita kwenye damu yako, kama utashindwa namna ya kushughulikia, ujue kitatoka kwako, kitapita kwa watoto wako, kitapita kwa wajukuu zako, kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, mpaka umpate mama ambaye anajua namna ya kukomboa lango la watoto wake, mpaka umpate baba ambaye anajua namna ya kukomboa lango la watoto wake, kwa sababu ni kitu ambacho kinaenda, ni kitu ambacho kinaenda, ni kitu ambacho kinaenda, ni kitu ambacho akinyamazi. Unashangaa baba yake alikomaga hapa, akaja baba yake akakwama hapa, akaja mwanae akakwama hapa, na mtoto wako atakwama hapa, kwa sababu hata akijaribu kupambana sio yeye, ni kitu ambacho kiko kwenye damu. Hata afanyaje hawezi kuvuka. Haya mambo, mtumishi wa Mungu, sisi tunajua namna ambavyo tumetoka na maisha ambayo tumekulia, na tumefanya tathmini, na Mungu alipoanza kutufundisha namna ya kusukuma kwa namna hii, tukaona vitu vingi vinabadilika, mpaka tulipoanza kujua namna ya kushughulikia kitu kinachofanya kazi.
Ndivyo breakthrough ikapatikana. Anza kuonekana kipindi ambapo unapikia pointi yako ya mwisho kutaka kupata dodo lako, alafu hiyo roho waga inainuka. Pointi ya mwisho kutaka kupata kazi, hiyo roho inainuka. Pointi ya mwisho kutaka kuitwa kazini, hiyo roho inainuka. Lakini pale ambapo unapoanza kuona tu kuna mpenyo, hiyo spirit huwa inainuka. Kwa sababu huwa inadai, inasema huyu mtu haruhusiwi kwenda hapa, huyu mtu haruhusiwi kuvuka hapa. Ni roho kamili inafanya kazi, lakini inafanya kazi kwenye damu. Kwa hata unaomba, lakini bado inafanya kazi. Hebu nisome hiyo Hesabu 20.
Mstari wa 7. Bwana akasema na Musa akinena, twaa ile fimbo uwakusanye mkutano, wewe na Haruni ndugu yako, ukauambie mwamba mbele ya macho yao utoe maji yake.
Akamwambia Ukafanyaje?
Ukauambie, na hivyo utawanywesha maji mkutano na wanyama wao.
Ndio, endelea mbele pale.
Musa akatwaa hiyo fimbo kutoka mbele za Bwana kama alivyomwamuru. Musa na Haruni wakawakusanya kusanyiko mbele ya mwamba. Musa akainua mkono wake akaupiga ule mwamba kwa fimbo yake mara mbili.
Mara mbili. Lakini mara kwanza aliambiwaje?
Auambie.
Auambie, yeye akaupiga. Ukisoma mistari ya juu inasemaje? Aliposhindana nao hasira ya Musa ikawaka. Soma mstari unaofuata pale dadangu.
Bwana akamwambia Musa na Haruni, kwa kuwa hamkuniamini mimi ili kunistahi mbele ya macho ya wana wa Israeli, basi kwa sababu hiyo hamtawaingiza kusanyiko hili
Ndio. Ndio. Anaona lango lake linakaribia kufunguka. Alafu watu wanakuja wanaanza kumpigia kelele. Alafu watu wanakuja wanaanza kumsema. Hiyo ni test ya mwisho ya kutaka kupima kwamba kile ambacho kinafanya kazi ndani yake kitainuka. Alafu Mungu anamtokea anamwambia Musa, kwa kuwa umeshindwa kuniheshimu mbele za watu, Kanaani hautaingia. Tunajiuliza ile hasira ilitoka wapi? Na kati Hesabu 12 mstari wa 3 inasema Musa ni mtu ambaye alikuwa ni mpole. Tunaona hii si hasira yake, ilitoka kwenye kizazi. This is a fighting. Alipoishia aliyekutangulia, uwe na uhakika kama usiposhughulikia utaishia hapo hapo. Ni kitu hakionekani lakini kinafanya kazi. Musa ghafla hasira ikainuka, akapiga mwamba mara mbili. Mungu akasema, brother, tusizoeane, nchi ile ile utaingia. Jambo la kwanza unapopita katika mazingira kama haya, jambo la kwanza nini cha kufanya? Kumbukumbu la Torati sura 33. Sasa kwa muda wako utasoma hii sura, ndio inaeleza ile Mwanzo 49, vile vizazi vyote mahali walipopita, nini kilichowasaidia. Jifunze kutoa sadaka za kimadhabahu. Jifunze kutoa sadaka za kimadhabahu.
na Israeli torati yako. Wataweka uvumba mbele zako na sadaka nzima za kuteketezwa madhabahuni mwako.
Mstari 11.
Ee Bwana, ubariki mali zake, utakabali kazi ya mikono yake, uwapige viuno.
Kweli inawezekana kabisa.